Thank you for joining us today. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. May you enjoy these messages of Christmas from men and women of God. God bless you as you listen.
Wakakula wakashiba. Wale wanakula chakula kingi walikula chakula kingi, wale wanakula kidogo walikula kidogo, lakini kila mtu akashiba. Hey, sijui wewe unakula chakula kingi ama unakula chakula kidogo. Najua siku moja mzungu alinipeleka lunch, na tulipofika kwa restaurant akaniuliza swali, akaniuliza, wewe unakulanga sana? So nikashindwa, kwani sasa ameanza kunifanyisha interview? So sikujua nijibu aje, kwa sababu sijui kwake chakula kingi ni gani. So nikamwambia tutajulia hapa. Lakini mwisho aliniambia, wewe unakula chakula kidogo. Wewe unakula chakula kidogo, kwa sababu yeye alikuwa anakula chakula kingi. So kila mtu alikula kulingana na uwezo wake. Wakashiba. Mpaka unafunga chandarua vizuri. Nasikia hiyo sipitishi hapo, nimefika mwisho. Wakabarikiwa wanaume 5,000. Wadada hawakuhesabiwa hapo, watoto hawakuhesabiwa hapo. Alafu Yesu akasema, mrogote ile imebaki. Mrogote ile imebaki. Let me tell you, kuna watu unajua tunaelekea Disemba na ni siku ya masherehe. Bwana asifiwe sana. Umeenda ile chakula inaitwa buffet. Ile unagawa kulingana na neema yako. Kuna watu wanaweka chakula kingi, sijui ni tamaa ama hawajui tumbo yao inatoshanaje na inaharibika. Kwa sababu sasa ukishikashika haitatumika tena. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema isiharibike, yaani kitu yoyote isipotee. Na kumbe saa nyingine tunaweza kuharibu chakula, sababu umeweka sahani kubwa na unakula nusu, unashindwa na hiyo ingine inaharibika. Tulienda mahali mkutano wa wachungaji, na si mahali padogo. Kuna hoteli inaitwa Weston iko hapa ukienda town. Tukaalikwa hapo na tukaambiwa lunch provided. Lunch iko, usikuje na shida yoyote. Kujeni, lunch iko na chai ya saa 4 iko. Sasa wachungaji walituonyesha kivumbi. Wachungaji walitufanyia sarakasi katika hiyo mkutano. Saa 4 mimi nilikunywa chai bure, na kulikuwa na sausages, kulikuwa na mikate, kulikuwa na nini. Unajua wachungaji walifanya nini? Waliweka chakula kwa mifuko. Sana sana wachungaji wa wamama, unajua wako na bags, wanaenda hapo penye sausage ziko, wanachukua wanaweka kwa bag, wanachukua wanaweka kwa bag. Sasa wengine tukifikiwa tunashindwa, kwani kunaendaje? Hata management ya hiyo hoteli wakakasirika, wakashindwa, kwani hao wachungaji wana njaa nyingi aje? How can they do this? So lunch time tuko pale tena, niliona maajabu. Nao wakaleta sahani zile kubwa, sahani kubwa kabisa, na chakula ni kingi. Ukisimama hapa, tuseme supu iko hapa, yaani mahali chakula inaanzia, ya mwisho iko mahali Mwihaki ameketi. Hii yote ni chakula. Na unajua kuna wengine ambao wanaamini lazima uchote kila kitu. So hebu niambie, ukiwekewa dishes zimepangwa kuanzia hapa mpaka Mwihaki mahali ameketi, hiyo sahani hata kama iko kubwa kama karai, sitajaa. So unakuta akifika huko hata naye anaanza kuona aibu. Hata aibu Kwani nyinyi mmefanya aje? Nakumbuka mmoja aliniuliza hivyo, kwani wewe umefanya aje? Mbona sahani yako haijajaa sana? Sababu unachukua tu kile unahitaji na unachukua kidogo tu, kama mtu muungwana Bwana, mtu wa Yesu Kristo kama wewe. Ukimaliza utarudi uongezee kile unasikia roho yako inataka. Tulisema siku moja Mungu akitubariki tutaweka kakitu hapa tukule. So naomba tusikue watu wa ajabu. Tusikuwe watu wa ajabu. Kuna watu wanasema kuharibu ushuhuda. Sijui kuharibu ushuhuda au ni kuharibu jina.
Haribu jina, tengeneze mwili.
Kuharibu jina, ujenge tu ama ujenge.
Mwili, tengeneze mwili.
Eh?
Tengeneze mwili.
Ujenge, yeah, that is it. Uharibu jina na ujenge, tengeneze mwili. Lakini mimi naomba isikuwe hivyo, ikuwe the other way round. Tuangalie jina kwa sababu hata Biblia inasema jina nzuri inafaa sana hata kuliko vitu vya thamani. So nimetabiri tu Mungu atasababisha ualikwe mahali. So usiende kuharibu jina. Enda tu. Unajua siku moja niliambia mke wangu, mimi naamini siwezi kushibia huko nje nisiposhibia kwangu. Unasikia hiyo point? Siwezi kushibia kwa wenyewe nisiposhibia kwangu. Na hii tuliambiwa na mwalimu mmoja tukiwa Bible school. Tukaambiwa wachungaji, ni vibaya sana mnakuwa na tabia mbaya, especially wakati ni chakula. Kama unapenda chakula fulani, nunua, pelekea mke wako akutengenezee. Sasa hapo haribu jina kabisa, haribu jina kabisa, haribu jina kabisa. Ndio wakati utaenda kutembelea fulani, uwe umeshaharibu jina kwako, sasa una shughuli. Hata unazienjoy tu juu juu, unaenjoy tu juu juu, hauna shughuli kwa sababu umeshibia kwako, kwa sababu hauwezi shibia kwa washirika. Bwana asifiwe sana. Let us not waste. Tusiharibu chakula. Hata kwa boma zetu tusiharibu chakula, kwa sababu ni dhambi. Hiyo chakula kuna mtu angesaidika nayo, so unakuta every day chakula inatupwa, chakula inatupwa, chakula inatupwa. Na saa nyingine inaweza onekana kama ni a good show, sisi tunatupanga chakula. Kumbe Mungu anaangalia hivi na akikasirika anaweza sema sasa nataka kuwakazia, ndio ile chakula umetupa mulipie. Don't waste. Yesu alisema sanyeni kila kitu, wakasanya, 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 ikawa vikapu 12 kutokana na chakula kidogo. Naomba Mungu abariki kile uko nacho. Naomba Mungu ajumulishe. Kujumulisha ni multiplication. Naomba Mungu ajumulishe kile kiko kwa mikono yako. Iwe ni pesa, iwe ni chakula, iwe ni nini, Mungu aiongezee ndio iweze kufanya kazi. Nimewahi ona Mungu hata akijumulisha mafuta kwa gari yangu. Ninajua tu nikiweka mafuta kiasi hiki ninaenda nyumbani mara ngapi. Na saa zingine naambia Mungu, Mungu fanya kitu hapa. Na ninakuta nimepiga more trips than usual. Kwa hiyo siongei kitu ambacho hakiko. Unashindwa hii gari ya mafuta haikuishi, haikuishi kabisa. Kuna kitu Mungu amefanya. Naomba akufanyie hivyo pia. Mungu akubariki kabisa. Mungu akuongezee mambo mazuri. Na hata wale ambao wamekwama, Mungu akukwamue.
Wale wanatafuta rent, Mungu akupatie rent. Wale hawana chakula, Mungu awapatie chakula. Natangaza kuwe na neema ya miujiza katika maisha yetu. Kuwe na neema ya kupatiwa vyakula. Kuwe na neema ya kupata pesa. Kuwe na neema ya kuinuliwa. Na tukifanya hivyo pia tusisahau neema ya kumtolea Mungu. Neema ya kumtolea Mungu. Tuko na mchango tarehe 7. Na ninakuombea kila siku upate pesa. Nikijiombea na kuombeaga, by the way. Naambia Mungu nikumbuke na pia ukumbuke washirika wa hii kanisa. Mungu ukinikumbuka, kumbuka Mama Maura. Ukinikumbuka, kumbuka Timothy. Ukinikumbuka, kumbuka Bosco. Kumbuka kila mmoja wetu, kwa sababu tunataka tukubariki. Tunataka tukutolee na tunaweza kukupatia.